Katika maadhimisho ya 18 ya kupinga adhabu ya kifo yaliyofanyika jijini Dar es Salaam leo hii, kaimu mkurugenzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga ameiomba serikali kutoa kabisa adhabu ya kifo, kwani haina maslahi kwa taifa na kwenye jamii, kwa kuwa utekelezaji wake haujawahi kuleta mabadiliko yoyote tangu kupitishwa kwake.
Kwa mwaka 2017, asilimia 84 ya adhabu ya kifo zilizotekelezwa zilitekelezwa katika nchi 4 duniani. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinatoa wito kwa serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea na msimamo wa kutotekeleza adhabu ya kifo kama ilivyo sasa kwa kurekebisha kifungu cha 197 na cha 40 cha sheria ya adhabu ya kifo ili kuondoa kabisa adhabu ya kifo na kuweka adhabu mbadala.
Naye mwakilishi wa Belgium hapa nchini Peter Van Achein amesema serikali ya Belgium inapingana na hukumu hii ya kifo katika nyanja zote, na hii ni kwa sababu tu ya kufuta kanuni zilizowekwa. Aidha amesema kwa upande wa Belgium tangu mwaka 1963 haijawahi kutoa hukumu hii ya kifo hadi kufikia mwaka 1996 hukumu ya kifo ilipoondolewa kisheria na kutoruhusu uhalifu wa namna yoyote, na hukumu ya kifo kutopewa kipaumbele kwa nchi za Ufaransa, Ubelgiji, Uswizi na katika nchi zote za Umoja wa Mataifa. Ameongeza kwa kusema, tumeamua kuungana na dunia na mashirika yasiyo ya kiserikali zaidi ya 150, serikali za mitaa na taasisi zote zinazoshughulika na haki za binadamu, wote kuwa na kauli moja ya kupinga hukumu ya kifo, kwani bado mpaka sasa hukumu hii inaendelea kwenye baadhi ya sehemu mbalimbali duniani.
That is also why we support the World Coalition Against the Death Penalty, an alliance of more than 150 NGOs, bar associations, local authorities and unions. Its ultimate objective, and that is also our objective, is to obtain the universal abolition of the death penalty. Now, the death penalty still exists in all corners of the world.
Naibu mkuu kitengo cha mipango kutoka ubalozi wa Ufaransa Alexander Padeu amesema kwa Ufaransa wameondoa hukumu hii ya kifo tangu miaka 39 iliyopita, na hukumu ya mara ya mwisho kutoka nchini humo ilikuwa katika miaka ya 70, na kuweka kabisa kwenye katiba ya nchi hiyo kuwa hakuna mtu kuhukumiwa hukumu ya kifo. Hata hivyo, mwakilishi kutoka ubalozi wa Uswizi hapa nchini Didier Chasoti amesema,
My country categorically opposes the death penalty anywhere in the world and under any circumstances, because we are firmly convinced that human beings should not be killed in the name of justice.
nchi yangu iko kinyume kabisa na hukumu hii ya kifo na sehemu yoyote duniani katika hali yoyote ya kuwa mwanadamu asinyongwe kwa kutafuta haki. Inasemekana tangu kuwepo kwa adhabu hii ya kifo bado haionyeshi kuwa wahalifu wanapungua, na kwa upande wa Tanzania zaidi ya wahalifu 400 ambao wamehukumiwa adhabu hii wanakosa fursa ya kuwa karibu na familia zao, lakini pia ni hasara kwa serikali kuwahudumia watu hao ambao hawana kazi. Angela Mazula, TimesMajira TV.